Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Aidha, mfumuko wa bei unaendelea kuwa chini, ambapo mwezi Novemba 2017 umefikia asilimia 4.4. Tunaposema mfumuko wa bei unashuka, hiyo ndiyo maana yake, sio maana ile nyingine ya kubana vyuma, kwamba vyuma vinabana. Ile maana ya wale wengine vyuma vinabana, vitabana tu waliokuwa wamezoea hela za bure bure. Hiyo ni wala haitazuilika. Wale ambao walikuwa wamezoea pesa za bure bure, narudia ndugu zangu, zitaendelea kubana na zitabana kweli kweli, kwa sababu lakini kwa wale wanaochapa kazi, kwa mfano wananchi wa Lindi na Mtwara, Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko hapa na Mheshimiwa Ghasia yuko hapa. Miaka yote ya nyuma walikuwa wananunua korosho, wanauza korosho saa nyingine kwa bei ya chini mpaka shilingi 2000 kwa kilo. Leo wananunua, wanauza korosho kwa shilingi 4000 kwa kilo. Wale vyuma haviwezi vikabana, haviwezi vikabana, wale vyuma vinaachia kwa sababu wameamua kutumia fursa ya kufanya kazi. Na ndio maana nilikuwa naambiwa, sifahamu kama ni kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, nasikia kule kwa sababu vyuma vimefungua sana, wanaamua hata mbuzi kuzinywesha bia. Kule vyuma vimefungua. Lakini pia kama serikali inasikia hatua ya kujenga reli yake kwa kutumia fedha zake za ndani, reli ambayo ilikuwa haijajengwa, reli ya mwisho ilijengwa mwaka 1905, miaka 112 imepita. Leo tunajenga reli kwa nguvu zetu, kwa fedha zetu, kutoka Dar es Salaam mpaka Makutupola kilomita 726 kwa fedha za ndani asilimia 100, zaidi ya trilioni 7.6 tumeziweka pale. Zile trilioni 7.6 inawezekana tusingekuwa tumebana vile vyuma, zingekuwa zimeenda kunywewa bia, zingekuwa zimetumika kwa mambo ya ovyo. Kwa hiyo tumebana vile vyuma ili mahali pengine pakalegee kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Kwa hiyo wale waliokuwa wamezoea hizo fedha za bure wanatengeneza safari, semina za ovyo ovyo, wanapishana kwenda Ulaya kila siku. Wale vyuma lazima vitabana kwa sababu safari hizo hazipo. Wale waliokuwa watumishi hewa ambao walikuwa wanapokea hizo fedha kutoka kwa watumishi hewa, wale walikuwa na vyeti hewa, lazima vyuma vitabana. Lakini vikishabana kwao kwa manufaa ya Watanzania wengi, tumeambiwa ifikapo mwaka 2022 tutakuwa na Watanzania zaidi ya 61 milioni. Tunaregeza vyuma kwa ajili ya Watanzania 61 milioni watakao kuja kuishi katika nchi hii. Unapoamua kupanga bajeti ya Wizara ya Afya kutoka bilioni 31 iliyokuwa imezoeleka wakati vyuma havijabana, labda hata vyuma havikuwepo, leo tunatengeneza bajeti ya kununua madawa ya watoto wa maskini, kina mama wajawazito maskini, wazee maskini. Tunatenga bilioni kutoka bilioni 31 hadi bilioni 269. Zile fedha zilizoongezeka ni lazima zilikuwa zinaenda mahali kwa watu ziliokuwa zinawarahisishia vyuma. Sasa lazima wabanwe ili vyuma hivi wale wachache ziende fedha kwenye bajeti ya wananchi. Mnapoamua kutenga fedha karibu trilioni 3 kwa ajili ya kujenga mradi mkubwa wa Stiegler's Gorge utakaotoa megawatts 2100, wakati tangu tupate uhuru mwaka 61 mpaka leo Swala la umeme tunatoa megawatts 1460 tu, wakati mradi tunaoujenga utatoa nyingine 2100. Lazima kuna mahali walipokuwa wamezoea watakuwa wamebanwa, lakini tunaregeza kwa ajili ya maisha ya baadaye ya Watanzania. Tunaregeza kwa ajili ya kuifanya Tanzania iwe na viwanda, iweze kutengeneza viwanda vyake, itengeneze ajira na itengeneze uchumi wake. Mpaka sasa hivi tuna viwanda vipya 3036 katika kipindi cha miaka miwili. Tusipokuwa na umeme, viwanda hivi vitaendeshwa na nini? Kwa hiyo lazima tunachukua hizi hatua kwa ajili ya kuitengeneza maisha mazuri ya Watanzania. Unapotaka